Katika ile sura ya 4 pia katika kitabu ambacho naendelea kukisoma. Sasa tunaendelea kuangalia mashtaka ya Yesu Kristo yakiwa yameelezewa kwa upana zaidi. Pilato hakuona kosa kwa Yesu, Wayahudi wakitaka asulubiwe. Kisha Pilato akamwacha Yesu ukumbini, akatoka nje kwa Wayahudi. Akawaambia, mimi sioni kosa lolote juu ya Yesu. Wayahudi wakamjibu, lakini alisema atalivunja hekalu la Mungu na kulijenga kwa siku tatu. Pilato anawauliza, hekalu gani hilo mnalolizungumzia? Wayahudi wakamjibu, ni lile ambalo Sulemani alilijenga kwa miaka 46. Anasema atalibomoa kisha baada ya siku tatu atalijenga. Pilato akawajibu, mimi sina hatia juu ya damu ya mtu huyu, shughulikieni wenyewe. Wayahudi wakamjibu, damu yake na iwe juu yetu na watoto wetu. Pilato akawaita pamoja wazee, Mafarisayo, makuhani, Walawi, akaongea nao kwa faragha, msifanye hivyo, sijaona kosa lolote la kumshtaki yeye. Kuhusu kuponya wagonjwa na kuvunja Sabato, je, adhabu yake iwe sawasawa na kifo? Makuhani na Walawi wakamjibu Pilato, kama Kaisari aishivyo, mtu yeyote akikufuru anastahili kifo. Lakini mtu huyu amekufuru, amemkufuru Bwana. Gavana anaagiza Wayahudi wote watoke tena ndani ya ukumbi, na anamuita Yesu na kumuuliza, nikutendeje? Yesu anamjibu, fanya kama ilivyoandikwa. Pilato anamuuliza Yesu, imeandikwaje? Yesu anamjibu, Musa na manabii walitabiri juu ya mateso na kufufuka kwangu. Wayahudi waliposikia hivyo walikasirishwa, wakamwambia Pilato, hata lini utamwacha mtu huyu aendelee kukufuru mbele yako? Pilato akawajibu, kama maneno haya ni ya kufuru mbele zenu, mchukueni katika mahakama zenu, mkamhukumu sawasawa na sheria zenu. Wayahudi wakamjibu Pilato, kwa sheria zetu zinampasa adhabu ya mijeledi 39. Kama baada ya hayo atakufuru, atapigwa mawe hadi kufa. Pilato akawajibu, kama kauli yake ni kukufuru, basi mhukumuni sawasawa na sheria zenu. Wakamjibu Pilato alipowajibu, wakajibu, sheria yetu inatuzuia kumuua mtu yeyote. Tungependa asulubiwe, kwani anastahili afe kifo cha msalabani. Mungu akubariki. Tuishie hapo katika sehemu ya 4. Tutaendelea wakati ujao, tusikilize nini kinaendelea juu ya mashtaka ya Yesu Kristo kama ambavyo ilivyoelezwa kwa upana. Yesu Kristo yuko njiani kuja, jiandae, mwamini sasa, usiyemwamini. Mungu akubariki katika jina la Yesu, amen.